Father, in the mighty name of Jesus, asante Jehova kwa sababu ya siku ya leo tena. Asante kwa ajili ya watoto wako. Roho Mtakatifu, karibu sasa. Mshauri wa ajabu, mwalimu mwema, mchungaji mwema, kuhani mkuu, ninakualika, sema nasi, sema na akili zetu, sema na mioyo yetu, sema na miili yetu ya Bwana, nafsi zetu zikuone, macho yetu ya ndani ya kuona wewe, katika jina la Yesu. Tunaidhabihu ibada nzima na jidhabihu kwako Kristo. Pitisha kusudi lako ambalo Mungu unakwenda kuachilia kwa binti huyu, kwa mama huyu na kwa kila mtu, kwa ajili ya utukufu wako Bwana Yesu ninaomba. Amen, amen, amen. Hallelujah. Hallelujah. I love you so much. I'm very happy to see you here today. And you? Are you happy? Una furaha kuwepo nyumbani mwa Bwana? Kwa muda huu mchache naomba niseme na wewe. Pray the Lord. Nataka kusema na wewe, naomba unipe moyo wako kwa dakika hizi chache. Amen. Kuna pointi sikuzimaliza kwenye somo langu and it is better, lakini nimekuwa na kuombea wakati fulani, kwa naomba kwa ajili ya kanisa. Mungu akanipa maelekezo ya kuacha kwa watoto wa Mungu na kuwapa maelekezo ambayo yatamsaidia kila mtu binafsi. Kwa hiyo nitasema, and if God wishes, tunaweza kusimama kwenye zamu fulani, nitakwambia kwamba ni wakati wa kusimama kwenye hiyo zamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tena nione wanaomtaka Mungu kwenye maisha yao, inue mikono juu namna hiyo. Asante. Shusha. Waliokuja leo kanisani wanataka kukutana na Mungu, wainue mikono juu. Asante. Inua, inua. Umekuja unamtaka Mungu, unataka kuonana na Mungu. Asante. Waliokuja kunitia moyo pia na wao wainue mikono. No one is. Asante. Hope sisi wote tumekuja tunataka kukutana na Mungu, si ndio? Mimi nataka niseme na wewe ambaye umekuja kwa ajili ya Mungu. Naomba nisaidie kumgeukia jirani, mwambie usije kumtia moyo huyu jamaa na moyo wake. Msemeshe hata kama hataki, mwambie yeye ana moyo wake. Pray the Lord. Nataka niachilie mafuta ya ushujaa ndani yako. Mungu ameniambia niachilie neema ya ushujaa ndani yako. Kwa hiyo nimekuombea usiku wote wa jana, nimekuwa kwenye maombi na kuombea neema ya ushujaa. Na kwa jina la Yesu, baada ya ibada hii wewe utakuwa ni shujaa. Lakini pia ibada ya leo ninakutenganisha na kila roho ya Haruni. Ninakuunganisha na roho ya Musa wako. Ni maombi ambayo Mungu ameniambia nikuombee. Hello? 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 Sema mimi ni shujaa. Sema tena mimi ni shujaa. Leo nitakuambatanisha na neema ya ushujaa. Utatoka hapa ndani ukiwa ni shujaa. Na kwa jina la Yesu utakuwa na macho ya kishujaa, utakuwa na masikio ya kishujaa, utakuwa na kinywa cha kishujaa, utakuwa na mikono ya kishujaa, utakuwa na miguu ya kishujaa. Na hivyo vitu vyote vitaambatana na wewe unapotoka kwenye mlango ule pale leo. Alafu ukishapokea hivyo vitu vyote kwa jina la Yesu, umekwisha kuwa mwenye nguvu. Una uwezo wa kuteka chochote. Say amen. Say amen. Nifungulie kile kitabu cha Kutoka. Kitabu kile cha Kutoka. Nianzie Kutoka 24, start from Verse 1.
Nasoma. Kisha Bwana akamwambia Musa,
Kisha Bwana akamwambia Musa,
kweeni wewe na Haruni na Nadabu na Abihu na watu 70 wa wazee wa Israeli, mkamfikirie Bwana, mkamsujudie kwa mbali, na Musa peke yake ndiye atakaye karibia karibu na Bwana,
ndiyo, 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 ndiyo. Na Musa peke yake ndiye atakayekaribia karibu na Bwana.
Bwana.
Ehe.
Lakini hao hawatakaribia karibu, wala hao watu hawatakwea pamoja naye.
Ndiyo, ndiyo,
Musa akaenda akawaambia watu maneno yote Bwana na hukumu zake zote.
ndiyo, ndiyo.
Watu wote wakajibu kwa sauti moja
Watu wote, hebu sema watu wote wakajibu kwa sauti moja, wakasemaje?
wakasema, maneno yote aliyoyanena Bwana tutayatenda.
Ndiyo, maneno yote aliyoyanena Bwana tutayatenda. Wakasemaje wale watu? Piga kelele. Wakasemaje wale watu? Wamama wakasemaje? Wababa wakasemaje? Vijana wakasemaje? Pamoja wakasemaje? Wakasema maneno yote aliyokuagiza Bwana tutafanyaje?
Tutayatenda.
Tutayatenda. Are we together? Tunakwenda pamoja. Mstari wa 4.
Basi Musa akaiandika maneno yote ya Bwana.
Basi Musa akayaandika maneno yote ya Bwana,
Akaondoka asubuhi na mapema,
akaondoka asubuhi na mapema,
akajenga madhabahu chini ya mlima
akajenga madhabahu chini ya mlima
na nguzo 12 kwa 12 kwa hesabu ya kila kabila
na nguzo 12. Nguzo ngapi kanisa? 12. Endelea. Kwa hesabu ya kila kabila 12 za Israeli.
12 za Israeli. Akapeleka vijana
Akapeleka vijana wa wana wa Israeli
wa wana wa Israeli waliotoa sadaka za kuteketezwa,
waliotoa sadaka za kuteketezwa.
wakamchinjia Bwana sadaka za amani za ng'ombe.
Yes, endelea.
Musa akatoa nusu ya ile damu akaitia katika
Yes. Akaitia katika nini?
mabakuli, na nusu ya ile damu
Mabakuli, na nusu ya ile damu
akainyunyiza juu ya madhabahu.
akainyunyiza juu ya madhabahu.
Kisha akakitoa kitabu cha agano
Kisha akakitwaa kitabu, yani maana ya kitabu maandishi, mkusanyiko wa karatasi zenye maandishi yenye makubaliano ndani, ambacho hicho kitabu kinaitwa kitabu cha agano. Ehe.
akakisoma masikioni mwa watu,
Akakisoma masikioni mwa watu, wakasema,
wakasema, hayo yote aliyonena Bwana
hayo yote aliyoyanena Bwana tutayatenda nasi tutatii.
tutayatenda, nasi tutatii.
Nyamaza. Geukia jirani, mshike mkono, mwambie sikiliza mpenzi. Wengi hawaelewi, lakini ngoja, Bwana ameniambia nikupa maelekezo haya, halafu niombe neema ya ushujaa kwako. Pray the Lord. Ukisoma vizuri hapa maandiko yanasema Bwana akanena na Musa. Walio wengi wanaelewa habari ya Mungu na Musa ilitokea wapi. Biblia inasema Mungu akamchagua Musa. Sema akamchagua. Mtumishi wa Mungu anachaguliwa na Mungu, anateuliwa na Mungu. Ni Mungu anaamua kwamba huyu ni mtumishi wangu, he is my servant. Amen. Mungu akamchagua Musa toka tumboni. Na Mungu wakati anamchagua Musa aliona nyuma yake kuna watu, kuna wamama, kuna wababa, kuna vijana wanalia. Atakayesababisha waache kulia it's a Moses, ni Musa. Amen. Amen. Si kama naongea na watu wanaelewa. Na Mungu alipokutana na Musa alimwambia Musa, Mungu hawezi kutuma nabii kama hajamwelekeza nabii anatakiwa akafanye nini kwa watu. Alipokutana na Musa akamwambia, ninakutuma uende waokoe wana wa Israeli na mikono ya watu wabaya. Watu gani watu wabaya? Ni wa Misri. You understand? Pasingekuwa na watu wabaya, Mungu asingalimtuma Musa. Lakini wale watu wabaya waliwatesa wana wa Israeli. Kwa Bwana akamtokea Musa akamwambia, ninakutuma wewe, nenda. Halo? Halo? Naongea na watu wanaelewa. Sukuma mwanzo, tikisa kidogo, mwambie sikiliza, itakusaidia. Biblia inasema Musa Musa akareply akasema, mimi ni nani hata unitume niende kwa Farao? Who I am before you? Mimi ni nani mbele zako? Kati ya mamilioni ya watu umeona mimi. Haitoshi, Musa angesema mimi mwenyewe najijua ni shahidi wa mapungufu nilionayo. Kwa nini unitume mimi? Hivi watu wataamini kuwa mimi ni mtumishi wako hivi nilivyo na haya yanayokutana nayo? Na Biblia inasema wazi, siku ambayo Mungu anamtokea Musa, alimkuta Musa yuko kwenye mji wa makimbilio. Maana ya mji wa makimbilio ni baada ya kukutana na mambo ya aibu. Alikuwa ameua, alikuwa ametenda dhambi kubwa, sema amina. Kwa alikuwa amejificha hapo. Katikati ya maficho Bwana akamtokea. Katikati ya kukimbia Bwana akamtokea. Oh, haleluya. Sukuma jirani, mwambie mwenzio, Bwana alimtokea akiwa mafichoni. You understand what I'm talking? Akiwa katika hali ya maficho ndipo Bwana alipomtokea. Akiwa katika hali ambayo moyo wake unamshuhudia hafai, ni muuaji, ndipo Bwana alipomtokea. Wakati wengine wanasema ni muuaji na yeye mwenyewe anasema ni muuaji, hapo ndipo Bwana alipofanyaje? Alipomtokea. Sema amina kubwa. Nilipokuwa ninaomba, Bwana akaniambia, waambie mimi ni Bwana, nitawafanyia mashujaa hata mbele ya adui zao. Ukalipeleke neno langu kwao, watakao kusikia Luka watafanikiwa. Nimekuja kwenu nikusema, wanaojua nimetumwa na Jehova wapokee maagizo nayowapa leo, maana Bwana ananiambia ni saa ya wewe kuwa shujaa. Hata kama uko kwenye maficho, Bwana anakwenda kutia uwe shujaa. Hata kama uko kwenye unyonge, unaenda kuwa shujaa. Sema amina. Tell your neighbor, mwambie hata kama uko kwenye maficho, Bwana anakwenda kukutokea. Kwenye aibu ulionayo, mwambie maneno haya ya kinabii. Mwambie kwenye aibu ulionayo, Bwana anakwenda kukutokea. Hallelujah. You know, Mungu akamwambia, na I send you Moses, you just go there to save my people. Musa anamwambia Mungu, you know how I am. Watu wote wananijua nilivyo, lakini achana na watu, mimi mwenyewe najijua. Wa Mungu, umekosa watu mpaka unanituma mimi? Mungu akasema, ninajua haya yote, lakini katika watu wote nimeona wewe unafaa. Just go. Praise the Lord. Akamwamini Mungu, akamwamini Jehova. Sema akamwamini Jehova. Alipomwamini Jehova ndipo Mungu akampa dhamana, akaachilia upako wa kudominate watu zaidi ya milioni 3 na point. Mungu akawekeza ule upako. Ngoja nifundishe namna hii. Sema Mungu akaweka upako. Sema tena akaweka upako. Ukipata muda soma ile sura ya 3 yote ukiwa nyumbani, Kutoka sura ya 3 yote. Sasa natamani wanangu muelewe, Mungu aliweka upako kwa nani? Mungu aliweka upako kwa nani? Na wakati Mungu anazungumza na Musa kule mlimani, shahidi nani alikuwa? Hakuna. Sema hakuna. Piga kelele, sema hakuna. Ila Mungu alimwambia wakati unashuka unarudi, utakutana na ndugu yako Haruni. Wewe utakuwa Mungu kwa Haruni. Haruni atasikia maelekezo yako, halafu utamwambia ayapeleke kwa watu. Somebody say amen. Utakutana na Haruni, utamwelekeza. Kwa hiyo you will be a God, utakuwa ni Mungu kwa Haruni. Haruni atakuwa nabii, atasema utakachomwagiza. Unanielewa? Nisaidie kumsukuma jirani yako, mwambie sikiliza haya mambo atakusaidia. Mwambie hii ni injili ya kitume. Mungu amenipa wito, mimi ni mtume na injili ya kitume. Manake ninazaa watoto wa kitume. Wewe ni mwana wa mtume, sema amina. Piga kelele, sema amina. Ningekuwa mchungaji ningepewa neema ya kuzaa watoto wa kichungaji. Mimi nina neema ya kitume, lazima niongoze watu wenye neema ya kitume. Piga kelele, sema amina.
Naelewa sawa sawa. Now look at the Bible. Biblia inasema akaenda akakutana na Haruni, kamwelekeza. Na ukisoma Biblia inamweleza Haruni vizuri sana, lakini problem iliyokuja kutokea kwa Haruni baadaye alilewa. Na huo ndio mfumo wa maisha ya kila siku. Yaani it happen ili Mungu atufundishe. Mnanielewa? Baada ya Musa kwenda akamwandaa Haruni. Alipomwandaa Haruni, Haruni akalewa. Hakulewa pombe, alilewa kufahamika na kujulikana. Biblia inasema baadaye Musa alipokuwa anaenda mlimani akamwambia Haruni, ukae hapa na watu wape maelekezo. Haruni akasahau kwamba Musa ndiye Mungu wake. Nanielewa mwanangu? Unanielewa nachokufundisha? Nataka nikuombee neema ya ushujaa. Halo? Haruni akawabadilisha watu. Hakuwalazimisha, lakini aliwaambia maneno ya hila. Maana ya maneno ya hila ni maneno yaliyo mbadala, ni maneno yaliyo kinyume na agizo la baba, ni maneno yaliyo kinyume na agizo la kuhani aliyetumwa. Na Biblia inasema watu wachache walikuwa ni wabovu, wakamsikiliza Haruni mwanangu. Mwanaume aliposhuka kutoka mlimani anakuja anakuta watu wamebadilika. Akamfuata Haruni akamwambia, umefanya nini? Haruni akasema wenyewe walitaka. Akaambia, akapiga kelele akasema, walio kwa Haruni waende, walio kwangu waje. Hakusema walio kwa shetani wala kwa Mungu, no. Walio kwa Haruni waende, walio kwangu mimi waje. Halafu kuonyesha aliyetumwa ni mmoja, sio wawili. Aliporusha zile mbao zake za sheria, ardhi ikafungua kinywa ikameza watu wote walioenda kwa Haruni wakamezwa. Halo, sukuma jirani, mwambie sikiliza maneno ya jamaa anakwambia. Mnanielewa? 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 Mungu alimtokea Musa akaweka neema kubwa ndani ya Musa ili Musa aweze kuwa direct watu, awatoe nchi ya mateso awapeleke kwenye nchi ya maziwa na asali. Huku njiani akapata kina Haruni, huku njiani akapata wazee, huku njiani wako dada zake. Unajua kwenye huduma kuna watu wanaweza kusimama kama dadako, kuna mwingine anaweza kusimama kama mamako, kuna mwingine anaweza kama rafiki fulani. Praise the Lord. Lakini bahati mbaya sana kwenye huduma hakunaga dada, hakunaga nani. Kwenye huduma kuna nini Mungu alichokisema. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa kama unaelewa. Sukuma mwenzo mwambie sikiliza maneno haya yatakusaidia. Mnanielewa sawa sawa? Na ikahappen baadaye maandiko yanasema hitilafu ilipokuja kutokea ni pale ambapo Haruni na Miriam wakaanza kumjadili nani? Musa. Wakaanza kumzungumza negative, negative, negative. Unajua tunajua, unajua tumeona, unajua iko hivi, unajua iko hivi. Angalia Mungu mwenye muumba mbingu na nchi, aliyemuita Musa si wao. Aliyemuita Musa ni Mungu wa mbinguni. Walipoanza kumjadili, Mungu akatoka kwenye kiti cha enzi akaenda pale wamekaa wanajadili. Akamwambia, mnazungumza nini hapa? Wakasema, Mungu, unajua huyu mtumishi uliyemtuma kakosea. Akaambia, okay, haina shida, twende tukutane kule hemani. Walipofika hemani, maandiko yanasema Mungu aliwaadhibu, aliwapiga kwa ukoma, wakapigwa wakapata ukoma. Praise the Lord. Sema amina. Unajua kwa nini walipigwa? Kwa sababu wito ambao Musa nao wao hawahusiki, wao walipaswa